Mimi nikiwa rais siwezi kukubali importation ya mchele hapa na wananchi wako na mchele kwa store hawajauza. Mambo kama haya inafanywa hapa. Lazima tuambiane ukweli. This corruption and mismanagement of our country na kujifanya watu wanajifanya eti ni watu wazuri, na sisi tunajua yale ambayo yanafanyika. Hii mambo hatuwezi kukubali, na hiyo ndio sababu sisi tunatafuta nafasi ya kuongoza nchi yetu, tubadilishe maneno kama haya. Na wananchi mnatujua sote, hakuna haja ya kuwadanganya hapa, watu wakuja hapa kubeba beba mabibilia, mnatujua ama namna gani? Mnatujua. Hata hiyo Biblia yenyewe mnasoma, wale tunasoma sisi wenyewe tunasikia inasema, "By their own acts you will know them." Matendo yao ndio itakufanya uwajue, na matendo yao, si mnajua matendo yao? Sasa hata ukianza kuimbia watu mashairi kuanzia asubuhi mpaka jioni, matendo yao inasema stori yako vile wewe uko. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi tushirikiane na mtuunge mkono. Hiyo tu ndio sababu sisi tunataka kurudi kwa serikali, tunataka kuendelea kuongoza nchi yetu hii mahali tuliwachia mipango na miradi ile ilikuwa ya serikali. Hatuna vita na mtu, hatuna shida na mtu. Sisi tunatafuta nafasi ya kutoa mchango kwa uongozi wa nchi yetu ili tuende mbele. Kwa